Mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa mengi, na kama unavyojua bwana, wabongo hawaishiwagi vya kuzungumza, na this time around bwana amekuja kuibua jingine kuhusiana na Diamond Platnumz mara tu baada ya Juma JUX pamoja na mkewe Priscilla kumuexpose mtoto wao, yani kumuonyesha mtoto wao katika mitandao ya kijamii, ukizingatia kwamba kwa sasa hivi bwana JUX na Priscilla mtoto wao na umri wa mwaka mmoja. Kwa hiyo bwana, ni muda mwafaka wa wao kuonyesha sura ya mtoto wao huyo, na hicho ndicho alichokifanya. Sasa baada ya hayo yote kuhappen bwana, wadau wanasema kwamba macho ya huyu mtoto yamefanana na Diamond. Wengine wanasema mdomo umefanana na Diamond. Sasa hii ni issue ambayo wabongo wameamua tena kuzusha au kuibua ya kwao, kuleta mzozo huko mtandaoni. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya watu kusema hivyo. Kwa mfano hapa bwana, kuna mdau hapa amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba bwana, huyu mtu aliyeposti hivi ana kiranga. Mwingine anasema bwana, mmeshaanza kuwashwa makalio. Anasema kwamba mtoto anafaa na JUX, hata mfanyeje, tafuteni kazi nyingine ya kufanya. Kuna mwingine anasema bwana Omoko, okay, huyu naona ni Mnigeria. Kuna mwingine anasema bwana kwamba alimsaidia rafiki yake au mnataka kumaanisha nini? Kuna mwingine hapa anasema kwamba bwana, so na like this unabii. Okay, huyu naona amekuja kuandika Kiigbo kutoka Nigeria. Kuna mwingine ameandika happy birthday. Mwingine anasema kwamba bwana, what is all this you na day start, God have mercy. Huyo ni Mnigeria amekuja kucomment. So wa Nigeria bwana amekuja kutetea hiyo issue na hawajapendezwa na kitendo hiki cha wabongo kuanza kumfananisha mtoto wa JUX na Priscilla kumfananisha na Diamond, kudai kwamba eti amefanana na Diamond Platnumz. Wa Nigeria wanauliza kwamba mnataka kuanzisha nini hapa, scenario gani mnataka kuianzisha? Na mtazamaji, bwana, issue ya JUX kukonda nadhani inaelekea kufifia, kwani hivi karibuni bwana ni kwamba JUX pamoja na mkewe Priscilla wameamua wa introduce rasmi sura ya mtoto wao ambaye anafahamika kwa jina la Prince Rakim. Bwana, sura yake imepostiwa kwa mara ya kwanza kabisa huko mitandaoni siku ya leo, na ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline sio kawaida. Yani ukipita katika page mbalimbali bwana, watu wameposti sana kuhusiana na hiyo situation, lakini pia vile vile tunafahamu kwamba tokea mtoto huyu alivyozaliwa sura yake ilikuwa imefichwa fichwa kama jinsi ambavyo utaratibu ulivyo au kama the way ambavyo kawaida jinsi ilivyo kwamba mtoto huwaga haoneshwi mpaka anapotimiza labda either siku ya 40 au mwaka mmoja na kuendelea. So this time around ni kwamba wazazi hawa bwana wameamua waweke bayana kwamba tayari mtoto wao bwana wameamua sasa wamuintroduce rasmi kwa Watanzania. Na ukimwangalia kwa haraka haraka bwana, mtoto kweli anaonekana kwamba yuko na macho ya JUX, lakini of course amefanana na JUX kwa asilimia nyingi zaidi. Unaona bwana, Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweka headline, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Na moja kati ya page ambazo zimeripoti ni Wasafi. Hapa ameandika kwamba wameonyesha sura ya mtoto wao kwa mara ya kwanza. Hapa chini akaandika kwamba African Boy Juma JUX na mkewe PRICY wameonyesha sura ya mtoto wao Rakim kwa mara ya kwanza wakati ametimiza mwaka mmoja. PRICY kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha za mtoto wao zinazomuonyesha sura na kumtakia mtoto wake maisha marefu na baraka tele. JUX na PRICY walibarikiwa kupata mtoto wao wa kwanza Rakim mnamo Agosti 24 mwaka jana 2025. Kwa hiyo which means kwamba mtoto amezaliwa mwezi huu wa 8 tarehe 24 mwaka 2025, yani last year. Kwa hiyo mpaka leo hii mtoto anafikisha umri wa mwaka mmoja. So page mbalimbali of course zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Bwana Wadaku anakuambia kwamba mtoto kweli amefanana na JUX 100%. Kuna page hapa imeandika kwamba wao wamefanana, lakini pia kupitia page ya PRICY mwenyewe ameandika kwamba we blinked and the whole year passed, akiwa anamaanisha kwamba yani tumepepesa macho tu alafu mwaka tayari umeshapita. Yani akiwa anamaanisha kwamba ni kama vile mtoto amezaliwa jana, lakini ndio hivyo tayari yuko na mwaka. Alafu akasema kwamba to our dearest son, watching you grow has been the biggest blessing in our life, akiwa anamaanisha kwamba bwana, kwa mtoto wetu mpendwa, kukutazama unavyokuwa, yani tukiwa tunatazama ukuaji wako ni moja kati ya baraka kubwa sana tumeipata.
Huo ni ujumbe wa Prissy kwenda kwa mtoto wa Juma JUX. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya hizi taarifa, baada ya hiki ambacho wenyewe wameamua kukifanya. Kuna mdau hapa amesema kwamba bwana, mimi naona kwamba Simba humu Diamond Platnumz sio kwa ubaya, lakini kuna mtu ameandika hivyo kwamba huyu mtoto amefanana na Diamond. Kuna mtu hapa ameandika kwamba Kashunu. Kuna mtu anasema bwana, mtoto amefanana na mama yake JUX jamani. Mwingine anasema kwamba bwana, happy birthday Prince Rakim Oyomide Mkambala, that is boy. Mwingine ameandika mashallah, haleluya. Mwingine ameandika kwamba happy birthday star boy. Kuna mtu ameandika kwamba our star boy shine greatly, we love you. Happy birthday Prince Rakim Mkambala. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, mtoto amefanana na Mkambala Junior hadi raha. Happiest birthday Rakim wetu, tunakupenda. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa story ambayo ina trend sasa hivi ni Prince Rakim kuonekana mtandaoni kwa mara ya kwanza. Michongo ya JUX kukonda kidogo watu wameiweka pending. Na mtazamaji, bwana, baada ya mambo kuzidi kuwa moto huko mtandaoni ni kwamba finally tumeshuhudia moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha watu wengi sana mdomo wazi, maana JUX bwana ametrend kweli kweli, na sababu ya kutrend JUX bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya watu wengi sana washangae, ni kwamba wadau wanasema kwamba JUX amepoteza nuru, yani amekonda bwana amekwisha au vipi bwana, yani mwili wake na alivyokuwepo huko awali ni vitu viwili tofauti. Sasa basi, kutokana na hii situation bwana, moja kwa moja Juma JUX ameamua replay, yani ameamua ajibu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni, maana watu wamebaki wakiwa wanamsema vibaya na kuhisi kwamba huenda mke wake bwana hatimizi majukumu katika swala zima la lishe bora, kijana aweze kunenepa kunawili. Kwa hiyo lishe kidogo wanadai kwamba labda huenda imeyumba na ndio maana ikapelekea swala hilo la JUX kupungua. Umeona bwana. Sasa hapa kuna moja kati ya comment ambayo imeenda viral, yani kuna comment hapa imetrend kweli kweli. Kuna watu wanahisi kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Priscilla na JUX chini chini, kupelekea JUX anakosa amani na ndio maana ame lose weight. Lakini hapa kuna mwanadada anaitwa Mwantumu Mbili amekuja amecomment hapa, anasema kwamba bwana, kaka zao mashavu manene wa kwetu sisi wanamkondesha, hatutaki, mrudisheni kaka yetu nyumbani. Kuna mdau hapa amekuja kucomment hivyo, na hapa kuna page imekuja imeandika kwamba Watanzania wanagubu jamani. Wanavyomshambulia kwa miguvu kweli kweli huko ukweni mpaka najisikia vibaya aisee. Lakini hapa kuna picha zimeambatanishwa, picha ya JUX, Priscilla pamoja na watu wengine wa Kinigeria ambao walihudhuria katika moja kati ya harusi za mastrima maarufu huko Nigeria. Kuna wavulana hapa wa Kinigeria wamepigwa picha na wakaonyeshwa, wanaonekana kwamba wenyewe wamenawili freshi, lakini ukija kwenye picha ya JUX anaonekana kidogo amenyorodoka, yani amepungua, tofauti na alivyokuwepo hapo awali. Kwa hiyo speculation zinaendelea na wadau wengine huko wanadai kwamba huenda JUX amepungua kwa sababu ya ugomvi, labda ndoa yake kidogo inapitia matatizo, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba ndoa huwa zina ups and downs. Sasa huenda sasa hivi bwana kidogo mambo sio mazuri na ndio maana JUX ame lose weight. Lakini wa Nigeria wenyewe wanadai kwamba JUX bwana yuko kwenye diet, kwa hiyo sio kwamba labda eti ame lose weight kwa bahati mbaya au labda hali.